Baada tu ya Steve Nyerere kuteuliwa, mwanamuziki Diamond Platnumz aliandika ujumbe ambao ulileta ukakasi kwenye mitandao kwamba Fid Q umepiga makofi mbele ya kamera, lakini jambo hili huenda ukaja kulijutia baadaye, lakini pia umedhalilisha ulijendali wako. Hii Fid Q uliipokeaje baada ya kuona Diamond Platnumz kuandika ujumbe huu na maneno kama yale?
Mimi nafikiri aliamua
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Fid Q tupo naye hapa kwa sababu mambo mengi yalizuka kwenye mitandao, lakini pia mwenyewe mwanamuziki Fid Q alisemwa vibaya sana kwenye mitandao. Atuweke sawa kidogo kuhusu hili bwana. Kwema?
Bana, kwa mambo vipi?
Salama kabisa, pole.
Pole ya. Hii ni sehemu ya kazi, ni majukumu yetu sisi kama viongozi. Tumeupokea uongozi, kwa hiyo unakuja na changamoto zake. Ameteuliwa mtu au tumeteua mtu, ameleta ukakasi kwa baadhi ya watu, ameleta furaha kwa watu wengine. Umeelewa? Tukasema kibinadamu sisi ni waungwana. Shirikisho ni la waungwana, shirikisho lipo kwa ajili ya vyama vya wanamuziki. Kuliko kukaa na kusikilizana mitandaoni, watu wanatuma vitu vya mitandaoni na nini. Pengine tunaweza kuwa tunaongea na robot. Tuitane, tukae chini, tuonane uso kwa uso, tuongee. Ndio leo tumeitana, tumeongea. Nashukuru watu wamekuja. Mkutano ulikuwa wa amani. Na watu wametoa nasaha zao jinsi ambavyo wanaona mchakato mzima unavyotakiwa kuwa na namna ambavyo wao wangependa uwe. Kwa hiyo kuna wengine wamesema kwamba hawamtaki tena, kuna wengine wamesema kama hawa watu hawamtaki basi watupe sisi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa maana yake bado kuna mgawanyo ule ule. Kuna ambao hawamtaki na wanaomtaka. Wale ambao wamesema kama nyinyi hamtaki basi tupeni sisi, waliongeza na pointi moja juu yake. Wakasema kwamba kama wangekuwa ni wao ndo wamelalamika mitandaoni, ili shirikisho lilivyokuwa lina upendeleo kwa wasanii wa Bongo Flava lisingewaita kwenye kikao. Kitu ambacho kiukweli mimi kama katibu mkuu wa shirikisho kimenichoma sana moyoni, kwa sababu kimepelekea nione kwamba kumbe shirikisho huko nje lina picha ya kwamba lenyewe liko busy na Bongo Flava tu. Lakini shirikisho hili ni lipi? Shirikisho hili ni muunganiko wa vyama tofauti tofauti. Kuna chama cha Bongo Flava ambacho kinaitwa TUMA, Tanzania Urban Music Association, kuna chama cha Injili, kuna chama cha dance nchini, kuna chama cha rumba, muziki wa asili, na mengineyo na vyama vingine. Sasa hii biasness ya kwamba sisi tunaonekana tu kwa ajili ya wao, hiki ni kitu ambacho binafsi kimenistua tena upya. Lakini hawa hawa pia nao ni wengi wengi sana. Sema tu sio wasemaji sana au watumiaji sana wa mitandao ya kijamii, lakini wana vikundi vyao, wako very strong, wana misimamo, wakiamua kwamba wanataka hiki, wanataka ambacho wataki hawataki. Wao mara nyingi ndio waga wahudhuriaji wa vikao hivi, sio wasanii wetu wa Bongo Flava. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii imepelekea watu kuweza kujitambua kwamba kunapokuwa kuna vikao vya maamuzi ni vyema kwa wanahudhuria na wao wanaamua, kwa sababu hatuwezi kuwa kama watoto tunakaa katika vikao vya maamuzi alafu watu wanakuja wana strike kwamba hatumtaki, tunarudi tena tunakaa kama bodi kuchagua mwingine. Hatuwezi kuwa hivyo, huo sio uongozi. Umeelewa vizuri? Bodi ilikaa ikaona kabisa kwamba Steve ana vigezo vya kuwa msemaji. Msemaji kwa maana ya mhamasishaji tu. Kwamba Steve, wewe kuna swala hili na hili na hili, naomba uongee hivi na hivi na hivi. Asante, kawaambie huko. Anaenda anaongea mwenyewe kwa sababu ni mtaalamu wa maneno, upangiliaji wa maneno yule. Sio kila mtu ana skills za kuongea mbele ya hadhara ujue. Hii kuongea mbele ya hadhara kuna wengine wanaenda kusomea kabisa. Viongozi wengi kama mna taarifa huwa wanapelekwa sehemu wanasomea namna ya kutoa speech au kuongea na kadamnasi na vitu kama hivyo, mjue. So kila mtu anacho. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuna wengine wana uwezo tu, unaweza kumwambia neno dogo tu ABC, yeye akaangalia namna ambavyo ataenda mpaka kwenye Z, lakini anarudi kwenye ABC mule mule. Sijui umenielewa. Kwa hiyo bodi ikampitisha. Ushahidi upo, watu wamepiga signature, kikao kimefanyika, bodi ya filamu. Watu wamekubaliana kwamba ni mtu sahihi, kaondoka. Tumemtangaza kwamba kapita, kateuliwa. Yakatokea kutokea, yakazuka kuzuka, watu wamelizua, tumejikuta mpaka leo tuko hapa.
Kuzuka kwa hayo maneno mengi kwenye mitandao ama baadhi ya wanamuziki wengi wamezungumza sana ni kwamba kuna utofauti kwa sababu Steve Nyerere ni mwigizaji na amechukua wazifa kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Hapo kama kuna vitu viwili tofauti hivi kama kula ndani, hii nayo ndio kidogo imeleta gumzo sana kwamba Steve Nyerere ni mzoefu sana kule kwenye Bongo Movie, lakini kwenye muziki huku kama ni mgeni sana, ndio maana watu wamezua sana maneno.
Ambacho watu wengi wanasahau ni historia ya Steve. Steve alianza kama dancer. Asha dance pale kwa Macheni enzizo. Akaja kuwa mpaka mwanamuziki, akaanza kuwa anaimba sisi natonga pepeta huko. Umeelewa vizuri. Akabadilika akawa ni mtu sasa ambao anasherehesha katika hizo event. Katika event yeye anachekesha watu, ngoma zinaendelea. Umeelewa vizuri. Lakini pia kingine ambacho watu hawakifahamu, Steve ni mwanachama wa Chamudata na kadi ya wanachama hai. Umeelewa vizuri. Na ni mtu ambaye maisha yake yote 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 unajua wewe. Ukikutana naye katika starehe zake usiku, lazima yuko na msanii, kama sio wa masuala hayo ya dansi au rumba au lingala au nini, basi ni bongo movie na wengineo, lakini huwa yupo nao siku zote. Ashapitia huu msoto kama msanii katika kujitafuta yeye mpaka kuja kuwa huyu mtu aliyopo sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua msoto wa wasanii, ni mtu ambaye anajua wasanii wanaishije especially mjini na maisha yao na vitu vingine na vitu kadha kadha. Kwa hiyo sikuona kama kuna mantiki kwenye kumbeza kwamba huyu hata hajui matatizo ya wasanii. Matatizo ya wasanii anajua. Na kauli yake mbiu ni moja tu. Hataki sanaa igeuke ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Yeye kalenga kwenye maskini. Nilimsikia anajua katika redio moja anasema kwamba anashangaa kuona kampuni za bia zinaenda kumlipa mwenye baa, afu mwenye baa ndo analeta msanii perform. Zamani kampuni za bia zilikuwa zinapeleka hela kwa msanii, afu yeye anachagua venue anafanya performance. Mziki kama wa dance au taarabu saa hizi umefikia hatua umeshuka kiasi kwamba kiingilio imekuwa kinywaji. Anaamini unaweza ukarudishwa ukatengenezwa sahihi na watu wakawa wanalipa kiingilio. Umeelewa vizuri? Anaamini hivyo. Lakini huku tunakoenda inaenda kufa. Kwa hiyo kwa hesabu ndogo tu, hakutaka kuja na hesabu za sijui 15 mara bilioni 3 toa 4 jumlisha 8 sijui ngapi. Kuja na hesabu ya 1 jumlisha 1 tu ambayo ni 2, sio 11. Kwa nini hawa watu wakawa wanalipia kiingilio saa hizi hawalipii, wanaingia kwa kinywaji? Na kwa nini makampuni makubwa wanaona bora kumuempower mwenye eneo kuliko msanii? Mwenye eneo ndo mtafute msanii. Nchi za wenzetu msanii ndo anakuwa empowered. Juzi ameongea kuhusiana na swala la ma DJ. Tunaleta sana ma DJ kutoka nje. Waje tupigie miziki yao kutoka nje. Sisi ma DJ wetu hawaendi kule. Kwa sababu sisi hatupromote vyetu. Hatupromote muziki wetu, hatupromote ma DJ wetu. Umeelewa vizuri? Ma DJ wa nje wanakuja hapa kuja kutupigia mapiano hapa. Umeelewa vizuri? Mbona ma DJ wetu hapa hawatoki kwenda kupiga nani Bongo Flava nje? Ni kwa sababu Bongo Flava haivuki. Ni kwa sababu hata ma DJ wetu wa hapa pia wanaona kama Bongo Flava haina mpango, wanaamua kupiga za nje kule kule, na hiyo ndio inapelekea hata wananchi, kwa sababu wanalishwa vitu hivyo, wanakuwa wanapenda vya nje kuliko vya kwao. South Africa wakati wanaanzisha kitu kinaitwa Proudly South African, ile slogan yani kwamba mtu anajivunia kwa South Africa, Mwafrika, mtu anajivunia kwa raia Afrika Kusini, maana yake ni kwamba aweze kutumia huduma na bidhaa za kutoka kwao tu. Yaani kwamba akiingia supermarket wale watu waga naona wanaangalia bidhaa kabisa kwamba okay, hii made in wapi? Kama ni kwao ndo ananunua. Kama sio kwao hanunui. Hata kama ya kwao sio nzuri, ya huko nje ni nzuri, bado atanunua kwao. Mimi nishakuwa na rafiki ni Mdachi. Uholanzi yanapatikana machungwa tu kwa wingi. Nimeenda naye supermarket, kaenda kununua juisi ya machungwa tu kwa sababu anajua anatokea kwao. Na ni mpenzi wa juisi nyingine. Amegoma, amejizoesha mpaka kunywa machungwa tu, imadi ya support vya kwao. So kuna watu wako deep na hiyo kitu. Hiyo ni kwenye bidhaa. Sasa kwenye huduma tuje. Sasa huduma ndo kama mambo yetu haya, mambo sijui ya sanaa na nini, umeelewa? Pengine nyewe wenyewe mnaona show zetu hizi, akija msanii wa nje ndio picha kubwa, afu wetu picha ndogo ndogo. Sasa sisi kama shirikisho, kauli mbiu yetu ni moja. Nataka mfano mdogo. Darasa ana kibao na Sho Madjozi ambacho kimefanya vizuri hapa nchini. Au sio bana? Sasa kuliko wewe promoter umchukue Sho Madjozi kize, kwa nini usifanye show kubwa kama hiyo ya iwe ya Darasa afu umlete Sho Madjozi aje amsindikize?
Ndio ufikiriaji wetu sisi ulivyokuwa hivyo. Jamani, mimi hapa nitaongea mambo mengi lakini niko
Sawa, Fid Q, tumalizie na hili. Baada tu ya Steve Nyerere kuteuliwa, mwanamuziki Diamond Platnumz aliandika ujumbe ambao ulileta ukakasi kwenye mitandao kwamba Fid Q umepiga makofi mbele ya kamera, lakini jambo hili huenda ukaja kulijutia baadaye, lakini pia umedhalilisha ulijendale wako. Hii Fid Q uliipokeaje baada ya kuona Diamond Platnumz kuandika ujumbe huu na maneno kama yale?
Mimi nafikiri aliamua kunijaji badala ya kuwa curious, kwa sababu ujumbe wake unaonyesha Fid Q ni mtu mwenye akili. Swali lake ni kwa nini nimechukua maamuzi hayo. Sasa badala ya kunijaji kwamba mimi nimepotoka na hii itaniharibia status yangu, alipaswa kuwa curious. Kwa nini huyu mtu ambaye naamini ni smart kachukua maamuzi haya? Umenielewa vizuri? Na sio kusema kwamba hii itanishushia hadhi na nini kunihukumu huko. Kwa sababu kama unaamini mimi ni smart, definitely kama nitakuwa nimechukua maamuzi, basi atakuwa ni maamuzi sahihi. Umenielewa? Bado naamini hivyo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tu Diamond alichopaswa kufanya, alipaswa kuwa curious, hakupaswa kunijaji. Alinijaji badala ya kuwa curious, kutaka kujua kwa nini nimechukua maamuzi haya.
Kwenye hilo swala la kuwa curious, labda ungetoa vigezo ambavyo vilifanya achaguliwe Steve Nyerere na sio mtu mwingine ambao labda angewapendeza hata hao wasanii ambao wana complain.
Kwanza swala haswa katika shirikisho tuna nafasi ya katibu mwenezi ambaye ni Bi Caesar Mazongela, ambaye kimsingi bibi mwenyewe hapa Bi Caesar. Caesar katika shirikisho shughuli yake ni kuchukua minutes, yani maongezi yetu yote kama ambavyo tumefanya leo pale, lakini pia ndio shughuli yake kubwa kusambaza taarifa ya kilichojiri. Kwa mfano leo nani kaongea, nani kasema nini na vitu kama hivyo, ni shughuli yake. Lakini pia kutoa taarifa ya kama tuna vikao na vitu kama hivyo, yeye ndio mtu wa mialiko. Mimi nikiwa na ripoti yoyote au tamko lolote naanza na yeye, namtumia yeye, yeye ndo anawasambazia watu wote. Shughuli yangu mimi ni kuliandika na kumtumia yeye tu basi, na kumuuliza limefika, ndio limefika, nimemaliza. Umeelewa? Wote sisi katika bodi tulikaa na kuonelea kwamba tunahitaji mtu kama Steve awe sasa tunampa baadhi ya matamko anamalizana nayo yeye huko kama mhamasishaji. Sijui umeelewa vizuri, kama mhamasishaji, kwa sababu tulihitaji mtu mwenye sura ambayo inakaa kwenye Bongo Flava, inakaa kwenye taarabu, inakaa kwenye dance, inakaa kwenye singeli, inakaa kwenye mnanda, sijui injili na kwingineko, pasi na watu kuuliza mara mbili mbili. Ukichukua mtu kama mimi leo ukaniambia kama mimi natakiwa nitoe draw na Nyoshi, tapata tabu. Lakini Steve ni mtu ambaye pengine hata yeye na Nyoshi, mmoja anamuita mwenzake tolo, mwingine shoti. Usishangae, anajuana na kila mtu. That's what I'm trying to say. Umeelewa vizuri? Kila mtu tena anajuana naye on a personal level. Sio wewe unajua mimi kama Fid Q tu afu imeisha. Anajuana naye on a personal level kama kibinadamu kabisa, kama ni watu ambao washakaa sehemu wakahang na vitu kama hivyo. Anajuana na watu wao wote. Sasa ndugu waandishi, sawa tumepewa masaa 48.
Mmepewa masaa 48.
Sisi tunataka mtu wa hivyo. Emna mimi niwape nyinyi waandishi masaa 48. Tuambieni nani huyo ambaye anaweza akajaa katika hivyo vyama vyote, akasimama akawa na sauti moja ambayo vyama vyote vinamuelewa. Asanteni, na mimi naomba niwape waandishi masaa 48. Asanteni.
Asante sana. Baada tu ya Steve Nyerere kuteuliwa, mwanamuziki Diamond Platnumz aliandika ujumbe ambao ulileta ukakasi kwenye mitandao kwamba Fid Q umepiga makofi mbele ya kamera, lakini jambo hili huenda ukaja kulijutia baadaye, lakini pia umedhalilisha ulijendale wako. Hii Fid Q uliipokeaje baada ya kuona Diamond Platnumz kuandika ujumbe huu na maneno kama yale?
Mimi nafikiri aliamua
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.